Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye info update kutoka Vigala 26 Victor Madaha. And of course tunafahamu kama we ni mfuatiliaji wa muziki wa Nigeria ama African kwa ujumla, utakuwa na uliwahi kukutana na stori za msanii Burna Boy kutokea Nigeria ambazo zilikuwa zikimhusisha na skendo yake ya yeye kwenda nyumbani kwa PDIDY na ushikaji wake na stuff like kama hivyo, issues zilikuwa zinatokea kipindi kile. Tunafahamu namna gani ambavyo miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakiandamwa sana na hii skendo ya PDIDY, kwa maana sana walishai kwenda pale na kuhusishwa labda kutoka naye kwa namna moja ama nyingine, alikuwa ni Burna Boy, na tunafahamu namna gani ambavyo mitandao mingi ya nchini Nigeria ambavyo ilikuwa inazungumza kuhusiana na hii skendo. Sasa majuzi kati hapa tena msanii Burna Boy pia alikuwa akifanya show moja na moja video clip ambayo ilimesambaa sana, inamuonesha namna gani ambavyo Burna Boy anatembea. Sasa clip hiyo imeibua tena maneno mengine tena baada ya yale ambayo yalipita. Ukiangalia kwa uzuri video ambayo unaiona hapo kwenye video yako inamuonesha na Burna Boy alikuwa kama na hype fulani hivi, anaongea na mashabiki na crowd, kwa maana ya mashabiki ambao wamehudhuria kwenye tamasha hilo, anazungumza nao yani kwamba yo guys na vitu vingine kama hizo. Kama baadaye nitakuwekea mbele usikize kile alichokuwa anakizungumza hapo, ni kama kuhype fulani hivi kwa mashabiki kabla hujaachia nani nyimbo nyingine, kwa maana ya playlist. Kwa hiyo namna zile catwalk zake ambazo kwa vile alikuwa anatembea inaonyesha ni kama mtu fulani hivi ambaye ni mtembeo fulani hivi ambao wanautumia wanawake hasa kwa namna ya style ambayo anatembea vile. Kwa sasa watu wengi sana wamemshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hizo. Sasa Burna Boy naye hajaamua kukaa kimya kwenye hili, kupitia kwenye Insta story yake, na yeye ameamua kureact na kuweza kuitolea ufafanuzi. Nitaisoma kwa Kiingereza pia, afu baadaye pia nitakusomea kwa Kiswahili nini ambacho amekimaanisha. Ameandika, when they talk nobody cares, but when I react it is nuclear disaster. You all don't know how lucky you are that I have too much to lose now. Wallahi, a lot of you would not be here no more. Anyway, make I just go by another thing, relax. Ameandika hivyo msanii Burna Boy. Kile ambacho alikuwa anakizungumza Burna Boy hapa ni anajaribu tu kuambia kwamba wakizungumza hamna anayejali, lakini nikifanya mimi ni maafa. Hamjui tu mna bahati kiasi gani, kwani nina vingi vya kupoteza. Wallahi wengi wenu msinge kuwepo kabisa. Anachokimaanisha ni kwamba Burna Boy yeye amekuwa na washikaji wengi sana ambao ni wahuni na vitu vingine kama hizo, na ndio maana anasema washikaji ambao wanafanya hizi skendo kwa maana ya kumtania na vitu vingine kama hizo wana bahati sana yani, kwa sababu ni namna tu anaona kabisa ni kwamba anaweza akapoteza watu wengi sana, lakini ni kwa sababu tu ya hizo vitu vingine kama hizo, lakini ndio maana amesema aendelee tu na mambo mengine. Inawezekana Burna Boy hii kitu na yeye pia imemuumiza sana kwamba yo, inakuwaje watu wananitania na vitu vingine kama hizo, labda mbona kama watu wanavuka mipaka na vitu vingine kama hizo, so sijui, lakini ndio hivyo Burna Boy yeye ameamua kureact kwa mtindo huo pia kutokana na hii video ambayo inaonekana inasambaa mtandaoni pia. Hebu na wewe niambie pia for the way ambavyo labda unamfahamu Burna Boy na hizi scandal ambazo zinaendelea pia, mwisho wako unadhani ni upi? Je, pia kwa namna ambavyo yeye Burna Boy umemuona hapo, unadhani alikuwa anatania ama alikuwa anafanya makusudi kutembea vile? Sometimes pia wasanii waga wanakuwa na zile jokes, labda kusema labda anaangalia labda crowd, labda wanawake ni wengi sana, kama labda hebu let me show this, labda hivyo na vingine kama hizo. Niambie pia nawe kwenye comment section hapa una maoni gani kwenye hili hapa. Hii ni Bongo Plus TV, make sure una subscribe, una like, una comment na kushare kazi zote ambazo tunaza upload kupitia hapa kwenye mtandao wa YouTube. Kumbuka hii ni Bongo Plus TV na jina langu ni Vigala 26 Victor Madaha, me I'm sign out. Bye bye.